Tieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo na nyinyi mtapata amani. Haleluya, haleluya. Nafundisha somo ambalo nimeita faida za kuomba kimkakati na matokeo ya baadaye. Faida za kuomba kimkakati na matokeo ya baadaye. Faida za kuomba kimkakati na matokeo ya baadaye. Faida za kuomba kimkakati na matokeo ya baadaye.
Amen. Amen.
Watu wengi najua hapa ni waombaji. Wengine wanaweza wakawa ni waombaji wamezidi mpaka Yesu Kristo, wamefunga siku 90, wengine 120. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema Yesu alifunga siku 40, lakini wako watu ambao wamevuka mpaka kile kiwango cha Yesu. Wanapata ushuhuda wa mtu mmoja. Ndoa hizi jamani. Wanapata ushuhuda wa mtu mmoja amefunga siku 90 anaomba mume. Siku 60 amezidi na yani kwa Yesu Kristo ameongeza siku 20 juu yake. Akaona haitoshi hizo akaongeza tena zingine zikafika 90. Nilipopata ushuhuda wake nikasema kama mbinguni Mungu ataangalia kwa namna hiyo, sisi wengine tutabaki. Maana siku 60, kufika siku 60 sio mchezo. Maana yake sio alikuwa anatumia sijui uji sijui chai mimi sijui. Lakini hapa tu nikisema tuna wiki moja ya wiki mbali mno. Siku mbili tu za maombi hapa. Hiyo milango itakuwa midogo namna watu ambao watakuwa wanatoka. Siku mbili tu. Lakini ninachotaka niseme, uwe umefunga siku 60, uwe umefunga siku 40, uwe umefunga siku moja, nataka ufanye maombi ambayo ni ya kimkakati.
Amen.
Halo, maombi ya kimkakati yana matokeo ya siku za baadaye.
Kakati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mkakati naweza kusema ni mpango unaoandaliwa kwa makini kabisa kwa lengo la kutekeleza jambo fulani. Kwa hiyo maombi unayofunga, maombi unayoomba, iwe umefunga uwe hujafunga, lazima uhakikishe kwamba maombi yako yako kimkakati. Takuelezea baadaye. Kwa sababu waombaji wengi ni waombaji ambao wanatesa tu miili yao, na ndio maana huoni matokeo ya kile unachoomba, kwa sababu unaomba tu bila mikakati. Baba hivyo ni halo, unaomba tu bila
Hello. Amen.
mkakati. Waseme tu tunakusikia mchungaji. Nataka watu wachache wainue tu mikono waseme tunakusikia mchungaji. Sikia mchungaji. Maombi ambayo yanaweza yakawa na matokeo kwako ni maombi ambayo unaomba kimkakati, kimalengo.
Amen.
Mkakati ni malengo. Ambaye anaomba bila kuwa na mikakati ana sifa zifuatazo. Ya kwanza, ni mwepesi kukata tamaa katika kitu anachoombea. Huyo ni mtu anayeomba bila
Amen.
Halo, halo, sema tunakusikia mchungaji.
Maombi ya mtu anayeomba ana mkakati ndani yake, hawezi kukatishwa tamaa na mazingira yanayokuwa mbele yake, weza yako vizuri, weza yako vibaya. Ni mtu ambaye anasimamia mikakati yake.
Amen.
Cha kwanza anaweza kuahirisha mafungo hata kama alipanga kufunga. Cha pili anaweza kapunguza hata muda wa kuomba. Cha tatu anaweza kasema inawezekana hili jambo niliwaza vibaya, akaahirisha kabisa.
Nairisha. Amen. Amen.
Naona wewe umenielewa vizuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuomba kimkakati kunaleta matokeo yako ya baadaye.
Yes.
Wengi sasa hivi, unajua, sikiliza niwaambie, kanisa la sasa hivi ni afadhali anayeumwa ukimwi kuliko anayeumwa hali ya baadaye. Hamjanisimba Rose. Ni Rose Muhando, ni nani yule aliyeimba? Si ni Bahati. Asema ni heri mgonjwa wa ukimwi anaishi kwa matumaini.
Kwa mtumaini.
Kwa matumaini. Kanisa la sasa hivi limevamiwa na ugonjwa wa hali ya baadaye. Wangapi wananielewa?
Amen.
Hali ya
Baadaye.
bado naona watu wako mbali. Unaweza ukaona mtu yuko hapa kanisani, hana kansa, hana kifua, hana vidonda, hana tatizo lolote, lakini anazidi kunyong'onyea tu kidogo kidogo, anazidi kuonyesha sura ambayo haina muonekano ule unaostahili. Kwa nini? Ana kaugonjwa ka baadaye. Kaugonjwa kwa baadaye ni haka, sijui itakuwaje. Sijui nikifa watoto wangu itakuwaje, sijui na nitakufa kwenye nyumba hii ya kupanga itakuwaje. Hako ni kaugonjwa ka baadaye. Halo, halo, mtu ambaye anaomba kimkakati anaweza akapata faida za kumsaidia kwa maisha yake ya baadaye.
Halo. Amen.
Lakini mtu anayeomba tu ili mradi anaomba, unajua kuna wengine wanaomba kutimiza wajibu. Mchungaji akihesabu watu leo waliokuja kanisani, na mimi niwe sehemu ya watu 15 waliohudhuria maombi, nisionekane kwa mchungaji nimemkwaza. Uombi kwa mkakati. Halo, uombi kwa mkakati. Mtu anayeomba kwa mkakati hawezi kuzuiliwa aidha na hali ya hewa iliyopo. Hawezi kusimama, yani kuacha kuomba kwa sababu tu kuna jambo limeingilia kati. Lazima atasimama na mikakati yake aliyoiweka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Najua mtanielewa tu huko mbele, kwa sababu hili ni somo refu, tutaendelea nalo kwa muda mrefu. Nataka tu nikwambie jambo moja, kwamba unapoomba kimkakati inakusaidia wewe kutembea katika ramani uliokusudiwa na Bwana. Kuomba kimkakati kuna kusaidia wewe kutembea katika ramani uliokusudiwa na Bwana. Maana yake mtu ambaye anaomba bila kuwa na mkakati, maana yake hawezi kujua hata ramani aliyo nayo, anatoka wapi, anaelekea wapi, anaenda wapi, haelewi. Halo, halo. Ukiulizwa swali hapa saa hizi unaelekea wapi, naweza nikapata labda watu wachache tu, labda watu wachache wanaojua kesho yao ikoje, labda watu wachache ambao wameweka maombi yao kimkakati, wana mwelekeo wanaojua wanaelekea wapi. Watu wanaoomba kimkakati hawawezi kuyumbishwa na dhoruba inayopita. Watu wanaoomba kimkakati hawawezi kudhoofishwa na upepo unaotokea.
Wakikutana na changamoto wanakaa kwenye hiyo changamoto kwa muda mrefu. Wewe huna mkakati. Mchungaji haelewi, mimi nilikuwa nimefiwa na baba juzi. Mimi wewe uombe kimkakati. Oh, mimi walitokea watu fulani walifanya maneno haya, walisema hiki na hiki, wewe huombi kimkakati. Haleluya! Kanisa lazima wainuke, watu wanaosimama, wanaoomba kimkakati, wanaoijua kesho yao, wanaojua baadaye yao, wanaojua majira yao, lazima wasimame waombe kimkakati katika jina la Yesu. Tuna watu ambao ni wazembe kanisani, yaani Wakristo sasa hivi, mimi sitaacha, kama unataka utoke huko, wamekuwa kama kuku ya kisasa ambayo inatakiwa iwekewe pumba, inatakiwa iwekewe maji, yaani hata kama maji yameisha yako pale, hawezi huyo kuku atabaki anadonoa pale, hata kama chakula nakiona kwenye mfuko mle. Ndivyo walivyo Wakristo wa sasa, wanataka pokea kwa jina la Yesu, receive in the mighty name of Jesus, badala ya kukaa na kuomba kimkakati. Ili unapoomba kimkakati, ninapokuambia pokea, yale maneno nayokutamkia yanapita kwenye mikakati ulio nayo. Hauna mkakati wowote, upo tu. Januari inafika, tumebakiza miezi michache, tunaenda 2025. Una mikakati gani ya kuendea mwaka 2025? Tumekuwa na watu ambao hawana nafasi, yani hawajui hata ramani. Nimesema mtu ambaye anaomba kimkakati anajua namna ya kuiendea ramani aliyo nayo. Kila mmoja wetu anayo ramani ya maisha yake. Namba mbili, mtu asiyeomba kimkakati hawezi kutembea kwenye ramani yake, atatembea kwenye ramani za watu wengine. Atatembea kwenye ramani za watu wengine. Kwa sababu nini? Hana ramani. Hata ibada hii unavyoiona, kulikuwa ramani ya ibada ya leo.
Amen.
Amen. Kulikuwa ramani ya ibada ya leo. Kila mmoja ana ramani yake. Kuna kitu kinafanyika leo.
Amina.
Amen.
Amina.
Nasema kuna jambo linafanyika leo. Kuna watu ambao hawajui ramani zao.
Amen.
Hata mapacha waliozaliwa tumbo moja, hata wafanane namna gani, lakini kila mmoja ana ramani yake.
Amina.
Halo?
Amina.
Kila mmoja ana ramani yake.
Amina.
Sasa ukiona mtu anakata tamaa kanisani, eti usijui kwa sababu fulani hayupo, ujue huyo hajui kuomba kimkakati wala hajui ramani yake. Mtu anayeomba kimkakati, sikiliza nikwambie, hata mji tunaokaa una ramani yake.
Amen.
Ramani ni taswira ya kitu. Halo, tutarudi kusoma geography. Ramani ni taswira ya kitu. Inaweza ikawa ramani ya nchi, inaweza ikawa ramani ya kitu, inaweza ikawa ramani ya mji. Kwa hiyo taifa, wawekezaji wanapokuja kwenye nchi yetu hawawekezi tu, lazima waangalie ramani ya nchi imekaaje. Aha. Halo? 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 Kwa sababu ndani ya ramani ndimo una uwezo wa kusoma kuna nini katika ile nchi, kuna kitu gani kinapatikana kwenye ile nchi ndani ya ramani. Usipoijua ramani ya nchi, unaweza kwenda kupanda mahindi Dodoma, wakati kuna michoro ya ramani inaonyesha kabisa ni mazao Gani yanayostawi Mbeya? Ni mazao gani yanayostawi Arusha? Ni mazao gani yanayostawi? Kwa hiyo wawekezaji kazi yao kubwa ni kuchukua ramani na kuangalia ndani ya Tanzania ni maeneo gani ambayo tunaweza kuwekeza.
Amen.
Sasa usipoijua ramani yako huwezi kujua wapi uwekeze. Ndio issue tulio nayo na ndio shida tulio nayo hata ndani ya waumini wa Kristo. Wengi hawajui ramani zao, wengi hawaelewi, kwa sababu anasema matumizi ya ramani ya kwanza ni kujua vitu vilivyomo ndani ya hiyo ramani.
Amen.
Ni fundi gani hapa ambaye anajenga nyumba bila ramani? Eh? Hata tulipokaa hapa jamaa alichora ramani. Halo, ni fundi gani mniambie ambaye amefanya ujenzi bila kuwa na ramani? Na ramani zingine ziko complicated. Sijajua ya kwako ikoje. Halo, kuna ramani zingine hata fundi mwenyewe hawezi kuisoma. Mpaka mtafutie mtu wa kumtafsiria
Amen.
ili ajue hapa pana mlango, hapa patakuwa dirisha, hapa patakuwa hiki, pale patakuwa kile. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kama sehemu inaweza ikawa na ramani, vivyo hivyo hata maisha yako yanayo ramani katika ulimwengu wa roho. Utanielewa tu mbele ya safari. Unaweza usinielewe sasa, lakini utanielewa. Shida ya watu wengi, kwa nini tumefika mahali tulipofika, ni kwa sababu hatujui ramani zetu. Hivi wewe nikikwambia hapa nenda Kongo, cha kwanza saa hizo utakachofanya ni nini? Acha nauli kwanza, unaenda Kongo. Cha kwanza utaanza ujue Kongo ikoje. Utaanza kuangalia ramani, ni mji gani unaofikia huko Kongo. Utaenda kwenye atlas uanze kuangalia huu mji wa kata vile uko wapi, hii Kampala iko eneo gani?
Amina. Amen.
Hata wengine ambao hatujawahi fika Arusha, yaani saa hizi una ramani ya Arusha ambayo haiendani na Arusha yenyewe. Yaani unafikiria kuna majengo marefu namna hii, unafikiria labda, lakini utakapofika Arusha ile ramani uliyokuwa nayo inaondoka na huwezi kuikumbuka tena, inakuja ramani yenyewe.
Amen.
Ni kama vile watu ambao hawajafika Dar es Salaam wanaposimuliwa habari ya Dar, wana ramani zao. Anaposema unashuka kituo fulani, anahisi kwamba nitakwenda hivi hivi hivi, Mwanza ikoje? Labda nikienda nitakuta hivi. Asante Yesu, kwa sababu saa hizi watu wanaangalia kupitia vyombo vya habari, television, wanaiona hata Mwanza ikoje. Lakini kabla ya televisheni tulikuwa tuko na picha zetu na ramani zetu. Kwa mtu anayeomba kimkakati, lazima atembee kwenye ramani yake.
Amina.
Mtu asiyeomba kimkakati anaweza kuahirisha hata maombi, anaweza kuacha hata maombi, anaweza akakatishwa na vitu vyote vinavyotokea. Lakini mtu anayeomba kimkakati anajua ramani yake anakoenda, anajua mahali anakoenda, anasimamia ile mikakati yake.
Amen.
Watu siku hizi, Wakristo wengi, hata ukiwauliza vijana hawa, ramani ya maisha yako ikoje, atakwambia unajua mchungaji, unajua zinakuwa nyingi. Hajui anakoenda. Hawa watu walichukuliwa mateka. Biblia inasema kautakieni amani ule mji mnaoishi, ili katika hiyo amani hiyo na nyinyi mpate amani. Kwa hiyo kumbe hawa watu walipopelekwa kwenye ule mji, cha kwanza walichotakiwa kufanya ni kusoma ramani ya huo mji waliopelekwa.
Amen.
Watu wengine tunaweza tukaona kwamba, fikiria, nikupe tu mfano mzuri. Hawa watu walikuwa ni wageni, walikuwa ni watu ambao wamechukuliwa mateka uhamishoni, wamepelekwa kwenye mji wa ugeni, lakini Mungu akawaambia katika huo mji mliopo uombeeni ili mpate amani katika huo mji. Maana Tu. Unasema hapo pakavu, hapa pakavu hapaeleweki. Hapo hapo pakavu ambapo wewe umeona pakavu, lakini majamaa yanajenga nyumba, majamaa yanaendelea na maduka, majamaa yanafungua magesti na magesti. Hapo hapo ambapo wewe unaona paeleweki. Kwa hiyo pata elimu ya kusoma ramani.
Amina.
Amen. Pata elimu ya kusoma ramani ya maisha yako.
Amen.
Sasa kwa sababu ya mapito pengine tuliyopita, inawezekana hata ramani za maisha yetu tulishapoteana siku nyingi. Halo, tulishapoteana siku nyingi, kwa sababu kwenye ramani kuna kifaa kinachosema dira.
Amen. Siku nyingi.
Inawezekana wewe ramani yako, dira yako ilishapotea. Uelewi uelekee wapi, uelewi uende wapi, uelewi unatokea wapi. Halo, ndio maana sasa unapapasa, maana ushike hiki uache, maana ukamate kile uache, maana umshike huyu mchawi, maana umkamate yule, maana ufanye hiki, kwani kwa sababu hujui ramani yako.
Amina.
Lakini mtu anayeomba kimkakati, mtu anayeomba kimkakati lazima atatembea kwenye ramani yake, lazima atatembea kwenye ramani yake, lazima atatembea kwenye ramani yake. Haijalishi wachawi wameloga namna gani, lakini maombi ya kimkakati yatakufikisha kwenye ramani yako, yatakufikisha kwenye ramani yako. Haijalishi wamesema maneno mabaya namna gani, huyu mtu hawezi, huyu mtu hafai, lakini maombi ya kimkakati yatakufikisha kwenye hatima yako.
Amen.
Ukiona unakata tamaa, ujue hujui ramani ulionayo.
Amen.
Tunaposema kuomba kimkakati ni hivi wapendwa, ni hivi, nisikilize.
Amen.
Kule nyuma mnanisikia? Nasema kule nyuma mnanisikia? Punga mkono kama unanisikia. Haleluya. Tunaposema kuomba kimkakati, namba moja, ramani yoyote ile ya mji lazima ionyeshe vitu vinavyotakiwa kuwepo kwenye ule mji. Halo, umewahi ona serikali inapochora ramani? Mji unaweza ukawa ni miti mitupu, lakini kwenye ile mbuga walishachora hospitali itakuwa wapi, walishachora shule itakuwa wapi, walishachora kiwanja kitakuwa wapi. Kama unafikiri mimi natania, nenda kajenge alafu uone wanapokukimbiza. Utasikia umejenga kwenye eneo hili ni barabara, hapa tuliplani soko, umejenga kwenye eneo la soko, hapa tuliplani shule, umejenga kwenye eneo la shule, hapa tuliweka wazi, umejenga kwenye eneo la wazi. Mpaka na wengine wakajenga karibu na reli kabisa, wanasema umejenga kwenye uwanja ambako reli inapita, nyumba zikawekewa nini? Eti. Kwa hiyo katika kila Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo anayo ramani yake, na ndani ya ramani yake kuna vitu ambavyo vimo humo. Ndio hivi ambavyo unapoomba kimkakati unaanza kukifikia kimoja baada ya kingine. Wanaposema tunajenga mashule, kwa mfano niongee na watu wa Inyala. Inyala mimi nimekuwepo pale, tulikuwa tunafanya maombi ya kimkakati.
Amen.
Bahati mbaya wale wote niliokuwa naomba nao, naona yupo mmoja tu, Anthony Rasmi. Tulikuwa na maombi ya kimkakati kwenye ule mji ambao tulikuwepo, na asilimia kubwa ya maombi tuliyoyaomba hiyo 2011 12 yametokea. Mnapoona mahospitali yale makubwa, ni maombi ambayo tuliwekeza, maana yake tuliomba kimkakati.
Amina.
Unapoomba kimkakati, serikali inakuja kutembea kwenye yale maombi uliyoomba.
Amen.
Tulikuwa tunatembea kama vichaa. Tulikuwa tukifika tunasimama pale njia panda, Hiyo njia ya Malamba hiyo, Anthony anaweza kama amesahau, lakini mle mlimo gawa viwanja mle ndio maombi tulikuwa tunapita mle. Tulikuwa tunamwambia Mungu, tunajua iko ramani kwenye mji huu ambayo wewe umeiweka, ambayo shetani hataki hiyo ramani iwepo, lakini kwa jina la Yesu tunaomba hiyo ramani uliyoichora juu ya mji huu ikawe sawa sawa na ramani uliyoiweka. Wale wachoraji wa ramani wakajaribu watu kupindisha, sijui hospitali itakuwaje, sijui kuna kituo cha afya. Pale pale tulipowekeza maombi ndio hapo hapo imejengwa hospitali ya wilaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Inyala ambao ulikuwa ni mji ambao walikuwa ni kabila moja, lakini tulipopiga maombi saa hizi watu wanatoka mjini wananunua viwanja Inyala. Nini? Tulitembea kwenye ramani. Ukitembea kwenye ramani, maombi unayoomba yanasimamia ile ramani, na Mungu kazi yake ni kugonga muhuri.
Amina.
Halo, halo, maombi ya kimkakati.
Amen. Yes.
Pita. Sijui kama wako watu ambao nani, lakini kazi zile unazoona waganga wa kienyeji wanafanya ndio kazi ambazo kiroho zinafanya. Tulikuwa tunapita kila kijiji, tunakamata ardhi ya kila kijiji. Umo Idunda, umo sijui wapi, umo Mbeya vijijini yote unayoiona hiyo, tulikusanya udongo wa vijiji vyote vya Mbeya vijijini na tukabandika mikono. Ndio maana unaona saa hizi mahospitali makubwa yanajengwa vijijini ambako hata uelewi nani atatibiwa. Anza kuona wakati mtumishi wa Mungu anatusaidia kuelewa ramani ya Tanzania, wako watu ambao walisimama kwenye jiji la Dodoma wakaanza kuomba, wakasema, Mungu, hii Dodoma ulisema ni jiji, tunaomba iwe kama ulivyosema kwenye ramani yako. Akatokea nabii mmoja akatangaza, akasema, kuanzia sasa Dodoma litakuwa jiji, Dodoma litakuwa jiji, Dodoma. Alipita kwenye maombi ya kimkakati yaliyokuwa yamewekwa.
Amen.
Yaani ukitembea na maombi ya mkakati, nabii tu atatokea tabiri kwenye maisha yako. Hata kama kanisani hakukuwa na watu wengi, Mungu anaweza akamtuma tu nabii kwa ajili ya wewe ambaye umesimama kwenye maombi ya kimkakati, atoe unabii kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Tunaona maombi ambayo anasema Mungu nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie. Hayo sio maombi ya kimkakati. Unataka nini? Unalenga nini? Baada hivi nikiuliza, baada ya miaka miwili unataka kuwa na nini? Unataka kuwa nani? Hakuna hata mwenye mawazo hayo.
Amen.
Tengeneza ramani yako katika ulimwengu wa roho, ili Bwana anapopita aithibitishe hiyo ramani yako, ili Jehova anapopita aithibitishe.
Amen.
Haleluya! Unaona kama kanisa ambapo baba anasema kanisa lazima litakuwa na mashule, lazima tusimame kuomba maombi ya kimkakati. Oh, nafikiri mashule yatakuja tu. Hello? Mashule yatakuja tu. Hizo shule, sikiliza nikwambie, hizo shule, hayo mahospitali yako kwenye ramani ya DGMI. Hiyo ndio ramani ambayo kanisa linatakiwa lifanye nini? Sasa sisi kazi yetu ni kusimama kwenye maombi ya kimkakati. Mungu ulisema kanisa hili litakuwa na magari, ulisema litakuwa na mahospitali. Tembea kwa ramani. Ghafla utaona mashule yameanza kuwa, ghafla utaona mahospitali yameanza kuwa.
Amen.
Sasa wewe una lengo la kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hata mtoto wako mmoja hujampeleka kusomea marketing, unamfundisha udokta. Unatembea kwenye malengo wewe?
Hapana.
Mwisho wa siku anaenda anaajiriwa madokta huko, wewe umekuwa marketing huko, huna mtu wa kukusaidia masuala ya accountant, huna mtu wa kukusaidia, utaibiwa. Lazima Shule akajua mikakati ambayo mamake anayo, anamwambia mama, mimi nikisoma nitasomea uhasibu ili niwe mhasibu kwenye shule yako. Sasa kanisa, hebu fikiri nyi wenyewe, kama sio ni uchawi tunajiroga wenyewe. Tunajua kwamba tutakuwa na mashule, lakini kuna mkakati wowote wa kuwasomesha watu wawe walimu, wawe wakufunzi? Tunajua tutakuwa na mahospitali. Kanisa lina mkakati wowote wa kuhakikisha tunazalisha madokta? Asomaye na afahamu.
Amen.
Amekataa shule, nenda kauze mitumba. Amekataa shule, nenda. Sasa wewe nenda, kama unafikiri mimi nakutania, leo naongea na kanisa, nenda kawaangalie watu wale pale wanaovaa hizi nguo za nani hizi, najua mmezielewa. Utawaona wao ndio wako hospitali, ndio wanapokea watu, ndio wanatibu watu, ndio malengo waliotembea nayo.
Amina.
Labda niweke maiki kidogo. Lazima utembee kwenye ramani yako.
Amen.
Wale jamaa sasa, juzi tu hapo wakati msiba upo walikuwa bado wapo. Sasa baada ya nini nikakuta, nikatoka nikamwita yule. Hawajawahi toka wajae nje pale Pius pale nje, hawajawahi. Tukakuta wamejaa wengi, kumbe ndani mle lo kulikuwa nyuki. Unafahamu nyuki? Hata nikiwaonyesha picha hapo ni manyuki, sio nyuki. Toka wakakaa hapo nje. Walipokaa hapo nje nikasema bado mimi ndio nailipia ili pango, lazima muondoke. Wakaondoka wakaenda kwenye mti ule pale. Nikasema hili eneo nimelitakasa kwa damu ya Yesu, hamwezi kukaa hapa. Hapa lazima amani itawale. Na kwenye mti nako wameondoka, hata sijui wameelekea wapi. Sasa wewe una maombi gani ambayo unaomba bila mkakati?
Amen.
Nadhani nimeinua kizazi cha mikakati. Nadhani nimeinua kizazi cha mkakati. Kuanzia leo utaomba maombi ya ovyo ovyo, utaomba maombi ya mkakati. Maombi ya mkakati lazima uhakikishe kile unachoombea kimekuwa. Lazima uhakikishe kimekuwa. Wengi tunaishia bado hakijawa. Tunakata tamaa. Na kutangazia asubuhi ya leo, utatembea kwenye ramani yako.
Yes.
Utatembea kwenye ramani yako. Yeyote aliye diverge hiyo njia, unarudi kwenye ramani yako katika jina la Yesu. Na kutamkia asubuhi ya leo, rejea kwenye ramani yako katika jina la Yesu. Rejea kwenye ramani yako katika jina la Yesu. Familia yako irejee kwenye ramani yao katika jina la Yesu. Rejea kwenye ramani yako. Rejea kwenye ramani yako. Rejea kwenye ramani yako katika jina la Yesu. Najua wengi walishatoka kwenye ramani zao, lakini asubuhi ya leo, kwa kuwa huu ni mwaka wa urejesho, unarejea kwenye ramani yako, unarejea kwenye ramani yako, unarejea kwenye ramani yako. Iko ramani ambayo Bwana alikuwekea, iko ramani mpendwa ambayo Bwana alikuwekea. Utatembea kwenye hiyo ramani, haijalishi nani aliyefunga njia yako, lakini utatembea katika ramani yako. Nikamwambia mimi nacheka tu, hawajui kumbe ni maombi ya mkakati. Nikamwambia wanangu tulieni, tunaendelea na maombi ya mkakati. Tukaenda tena, kuna mtu ambaye alikuwa anakaa pale, alikuwa amewekeza mahali pa kuweka TV. Nikamwambia haya, shikeni hapo tuanze maombi. Rabosha ndalabasaka, maombi ya mkakati yanaendelea. Rikanda rabasaka reketa rabobobobo yandaraba, maombi ya mkakati yakawa katika jina la Yesu. Amen. Maombi ya mkakati unaombaje wewe? Muulize jirani yako unaombaje? Unaombaje? Haleluya. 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 Maombi ya mkakati. Siku nyingine nikamwambia Mungu, unajua watu walihudumia baba yangu na mimi niko hapa, sihitaji kuomba msaada kwao, lakini nataka uongee nao wao wenyewe waanze kunihudumia.
Ni wewe mwenyewe umesukumwa. Amen. Umesukumwa mwenyewe. Maombi ya kusukumwa ni mazuri. Kwa hiyo maombi ya kimkakati yana matokeo. Mwambie jirani yako yana matokeo. Mchungaji ameshaona matokeo. Haleluya. Ni zamu yako utaona matokeo katika jina la Yesu. Nasema ni zamu yako utaona matokeo in the mighty name of Jesus. Utaona matokeo katika jina la Yesu. Yaani eti nianze kulia nalia. Wewe unajua mimi ni mchungaji. Kwani nyinyi ndio mlioniita? Mliniita nyinyi, mnajua na siku niliyozaliwa. Aliyeniita najua. Mimi ninachofanya natembea na maombi ya kimkakati. Yaani nikiona ndani unga umeisha, natembea na maombi ya mikakati, nasikia mchungaji kuna nimeweka kitu fulani huko, nasema hujui maombi ya mchungaji ya mikakati yamekushughulisha. Acha tu watu wakuone kama, yani watu wanatakiwa, yani lazima uheshimu hiyo ofisi uliopewa. Sio ofisi ya kawaida ya mtu nayeombaomba, ya mtu ambaye huna mwelekeo, ya mtu ambaye huelewi. Wanapokuja pale, mimi wala simshukuru yeye, namwambia Baba asante kwa sababu wewe ndio uliyesema naye. Haleluya. Wala sina haja ya kumsujudia huyo mtu kwamba ameleta, kwa sababu najua aliyeleta ni Bwana. Lakini kitu cha kuomba utashukuru, utashukuru. Na saa nyingine anakuambia kesho sikuletee. Maombi ya mkakati. Halo.